Asifiwe sana. Hiyo inaitwa tamaa ya nini? Ya mali. Haleluya, haleluya. Unataka kumiliki vitu vikubwa kuliko uwezo wako. Kwa hiyo utalazimika ufanyeje? Ndio maana wale wanaopelekwa kwenye mikataba anaambiwa utakubaliana na masharti. Masharti yenyewe 1, 2, 3. Uwe mama, uwe mtoto, uwe nini. Kwa hiyo wale pale, kwa sababu ya nyota zao, utakuwa tayari kumpa shetani nyota za wale ili wewe upate nini? Mali na fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa za mali zimeharibu maisha ya wengi. Tamaa za mali na pesa. Sema mali na pesa.
Mali na pesa.
Binti yote, kijana yote mwenye tamaa, utamkuta hata wakati wa ibada yuko kutafuta tu. Yaani anakwambia mimi nataka nijenge gorofa. Bwana asifiwe sana. Na gorofa yenyewe huwezi kujenga kama Mungu humheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani atakuongezea tamaa. Leo umepata 100,000, una tamaa ya milioni. Bwana asifiwe sana. Sasa pale penye tamaa pale ndio huwa tulikuwa tuna uwezo wa kupitia, unawekewa ugumu. Wewe una tamaa sana ya magari. Haleluya. Wanakuwekea, wanakutamanisha. Unaenda unaenda unakaribia kama kupata hivi, afu vinafutika vyote. Wanakuringishia. Baada ya muda utajikuta unasema hapana, hapa kinga ya mali, itabidi nitafute kinga ya pesa. Utaenda kwa mganga, mganga yule atakwambia nakupa kinga, ile kinga haitakusaidia. Utaenda mganga mwingine atakwambia hapa, lete kucha zako, lete nywele zako, tema na mate yako, nikutengenezee ulinzi. Kumbe ndio anakuingiza kwenye Freemason. Baada ya muda anakwambia we bwana, hizo mali haziwezi kukaa hivi hivi. Unaniona mimi mwenyewe hapa sina uwezo wa kumiliki hizo mali, zina masharti mazito, lazima taingia tamaa, nitayaweza tu hayo masharti. Mtu mwenye tamaa atasema naweza.
Natuma lipa namba.
Bwana asifiwe sana.
Natuma lipa namba.
Akisema naweza, ndo anaambiwa wewe utaweza kweli? Naweza. Anapelekwa polini, anaambiwa utakachokutana nacho ua. Ukiua chochote unachokutana nacho, ukimaliza safari hiyo, basi wewe ni tajiri. Ukirudi nyumbani ni tajiri. Kwa hiyo atakutana na simba, ataua. Atakutana na nini? Ataua. Sasa pale mtihani wa mwisho huwa analetewa katoto kachanga kanalia hivi, alafu anaambiwa ua. Unapoletewa mtoto mchanga, ni mzazi yule, ni mama au baba. Ukaua pale, unarudi nyumbani unakutana na msiba, watu wanalia msiba, wewe huku Bwana asifiwe sana, ndio unaanza pale wewe kustawi. Unakuta wengine msiba wote anasema huu msiba nitahudumia mimi nini na nini na nini. Alipotea polini huko. Lakini chanzo ni nini? Tamaa ya pesa na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa na pete ile ya Freemason. Nikiisemesha hivi kitu chochote kinakuja. Nikitaka nini, nikitaka kusafiri naisemesha. Sasa hivi ni saa 11, nataka saa 11 na dakika 3 niwe sehemu fulani. Unaisemesha hivi, huyo umefika pale. Leo ninataka kiasi kadhaa cha ziada. Kwa hiyo nakuwa na sigiri ile naandika hapa 3326. Naenda kwenye duka, mtu anasema nina mzigo wako hapa, shilingi ngapi? 500,000, milioni. Mtu kaleta hapa mzigo wako, kanambia nikupe. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo pete lazima itolee damu kila mwezi. Unaona? Bwana asifiwe sana. Utamaliza watu. Lazima usababishe ajali kwa wingi, usababishe matukio kwa wingi kwa ajili ya wewe mtu huyu. Mwambie jirani yako, acha tamaa.
Ya tanili.
Kila kitu ni Mungu. Mwamini Yesu atakileta. Kuna sehemu nyingine kwenye kile kitabu cha Timotheo, Timotheo 6.
Jina Elias Mchina. Lipa namba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Timotheo
Mchiwa.
6. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Pale anasema wengine wakitamani hizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Mbona anazingua tena nimtumie yeye ndo atoe kwa lipa namba sasa natuma mara ngapi? Nilikuwa nakatuma mara ngapi ngapi? Nataka nitoe moja kwa moja ili atoe 2,000.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa mimi nitatuma 3,000. Nitoe namba moja kwa moja.
Umepata?
Achana nayo. Lazima
Timotheo wa pili. Okay, sio 6.
Utatuma hapo utaleta mambo mengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mstari mmoja nafikiri unaweza nani ila pale unaposema kwamba ambao kwa wengine kupitia tamaa hizo ziwatosazo wanadamu, zile tamaa ya pesa.
Unaweza ukatuma mambo yakawa mengi.
Bwana Yesu apewe sifa. Umesema? Shina lote la mabaya ni kupenda pesa.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10.
Amen. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa ngapi?
Wa 10.
10.
Neno la Mungu linasema, maana shina moja la mabaya
Ndio. Maana shina moja la mabaya ndio ni kupenda fedha.
ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Ndio. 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 Amen. Hapo hapo.
Tuangalie
Shina moja la mabaya yote ni kupenda nini?
Fedha.
Fedha. Haleluya. Kanisa la Mungu, pesa haijawahi mtosheleza mtu, ila pesa unaweza ukaamua kulizika na kile unachokipata na kuendelea kumtafuta Mungu pa kukuzidisha kuzidisha kwa wakati wake. Haleluya, haleluya. Sema amina. Lakini tamaa, huwa tulikuwa tunatumia mbinu ya tamaa. Yaani unapopata 1000 unatamani upate 200,000 hapo hapo. Na hapa sasa ndo naletewa michezo ya kamari na kubeti. Unaambiwa bwana, ukiweka jelo tu unapata milioni na bilioni. Kuna pepo moja Asmodei, ile pepo la kamari. Bwana asifiwe sana. Yaani lenyewe linamtamanisha mtu, weka dau hapo. Analiwa, linamwambia utarudisha tu, weka dau jingine. Nasifiwe sana. Analiwa tena. Alafu siku linaamua linampa kidogo. Akishapata kidogo anasema, yani aliziki, anakuwa anasema bora kumbe ningeweka 100,000 hapa ningepata milioni 10 hapa. Ah, mimi mjinga, linafaa ajilaumu. Pale anapojilaumu atatafuta pesa zaidi akaweke. Siku anaoweka inapita nayo sha. Watu ndio wanaanza kujinyonga, kunywa sumu, lakini baadaye mtu akishazoea ile michezo, wengine kwenye simu nakuta kindege. Rusha kindege. Hiyo michezo ya kuzimu. Kuna mapepo hayo ya Asmodeus, kuna pepo Vortex. Lile vortex ni pepo la karata. Yaani likichangisha ile karata, kamari ya karata, pa pa pa, umekula. Sasa hiyo ni michezo ya wapi? Ya 666 kuzimu. Hakuna mtu anaweza kufanikiwa kwa kubeti akakaa na huo utajiri kwa kubeti. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya ile fedha ukiipata leo hata kama shilingi ngapi. Kuna watu mpaka hela za jeneza waliliwa pale Mbeya, nikaletewa niwaombee. Walienda sehemu wakuta wale wanaozungusha maspini au madubu ya. Mnayafahamu madubu? Ila wao walienda kwenye spini wakasema hapa hii milioni 1 ya jeneza, wewe tutafute 100,000 tu ya juu. Wakapita wakaanza kuweka, wanaweka, inaenda, wanaweka, inaenda. Mtu ameliwa mpaka nikaambiwa pale kaacha kivuli kwenye ukuta hivi, yani alianguka kakauka hivi kivuli. Bwana asifiwe sana.
Kivuli kwa sababu ya ile pressure, pesa ya jeneza imeliwa, watu wa msibani wanapiga simu, bana jeneza mbona linakawia? Wameshaliwa hela ya jeneza, watu chini, pressure zimewashika. Wakaletwa kanisani, basi naomba waombe vipi? Wameliwa hela ya jeneza. Haleluya, haleluya. Usije ukasubutu kubeti. Haleluya. Yale mapepo tulikuwa tunayajua, tunatengeneza, manake kuna huyo Asmodei, kuna mapepo mengine, pepo bune, pepo yako yale ya kamari yako 16, mengine ya karata, mengine ya michezo ya kuzunguka, mengine ya timu. Unaweka timu sijui ishinde hii, unashangaa dakika ya 90 amerudisha. Haleluya, haleluya. Haya, hizo ni tamaa zote zinazopeleka ni nini? Sema tamaa. Huwezi kufanikiwa kwa hiyo michezo, achana nayo. Hata mtu akikwambia nimepata milioni 10 bwana, nimeweka 1000 tu, hiyo kesho tutamwangalia kama atakuwa nazo hizo.
Mwanangu hapa kuna jinsi hapa.
Sema amina.
Sura kuna kibamba sasa hivi.
Sasa hii ililetwa kwa sababu ya tamaa ya binadamu wapi?
Ushatua.
Duniani. Kwa hiyo tukawa tunaongeza ile nguvu ya watu. Anayefaidika ni yule aliyeingia agano kubwa, ubia na hao mapepo, mwenye kampuni. Yaani huwezi kula ukamshinda, kwa sababu yeye ana ubia moja kwa moja, ana agano na kafara maalum la moja kwa moja na wale mapepo ya juu, ndio anaomwezesha.
Mpe.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mali na pesa. Kuna makabila unakuta yuko tayari kuua, kufanya kwa sababu ya nini? Mali. Yaani amiliki tu mali. Kila muda anauliza mume wake, hivi ukifa wewe nani atarisi hapa? Ukifa wewe unajuaje kama ataanza yeye? Akina mama, Bwana asifiwe sana.
Naweka PC bwana.
Nashukuru kwa sababu Yesu amewakomboa nyinyi.
Tujaribu.
Amina. Lakini kuna wengine ndo story hiyo na mume wake. Bwana, hivi ukifa watoto hapa itakuwaje? Tutarisi nini sisi leo ukifa wewe, ukiwa haupo wewe? Utatuachaje sisi? Kwa hiyo naombea jamaa afanyeje? Atanguliage. Sema amina. Sio swali zuri hilo. Utatuachaje wewe ikiwa haupo? Wewe unajuaje kama wewe utakuwepo? Huyu ataondoka, wewe utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ishindwe tamaa katika jina la Yesu. Tamaa ya pesa na mali. Lakini pia kuna aina nyingine ya tamaa, ni tamaa ya umaarufu. Sema umaarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ya nini? Hapa ndipo wengi wanapoingizwa kwenye mikataba ya Freemason. Manake ndani ya Freemason huwa kunakuwa na ushawishi. Pale mtu anapoingizwa kwenye mkataba anapewa nguvu kubwa ya mvuto na ushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata kama kitu kilikuwa cha kawaida ulikuwa unakifanya, lakini ukifika sehemu ukijikuta kwamba hakikuletei matokeo, hakikuletei fedha, kwa mtu atatamani afanyeje? Kimuingizie pesa. Wewe hujawahi kuona mtu unakuta anachekesha tu. Si bichwa lake tu tayari inaingiza hela. Bwana asifiwe sana. Jamaa anapiga vichwa sana. Wewe nenda piga vichwa hivyo uone kama utapata viewers hata 10. Bwana asifiwe sana. Sijui mwingine tu kula tu. Sasa wale inawavuta, kuna ile nguvu ya mvuto inavuta YouTube, inavuta kule Instagram, kule TikTok. Wanalipwa madola ya pesa. Unakuta mwingine anafikisha hata bilioni 2. Kwa yani hafanyi kazi yote, ni mtandaoni tu, labda kuonyesha meno yake basi tu. Bwana asifiwe sana. Onyesha wewe sasa. Unakuta viewers wewe mwenyewe umelike na kucomment wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa ile inachezeshwa baharini, kuna mapepo pale. Mtu huyu akishaingia mkataba Freemason, Watu ambao ni mapepo chini ya bahari, majini yale. Baharini ndo ufalme wa majini, ndo majini mengi, kabila nyingi za majini ziko baharini. Yako yanakusanyana, yanakuja, yanajua huyu ni mtu wetu, yanakuja yana view pale. Kwa sababu kuna kompyuta, vyote unavyoweka, yani hivi tunaviombea tu kwa jina la Yesu ili ujumbe ufanyeje? Ufike. Sema amina. Lakini vinavyowekwa YouTube kule lazima vione. Kwa hiyo yako yale mapepo yanakuja yana like pale, yana comment, yana share kwa wingi kwa mtu wao. Kwa unakuta mtu kaanzisha ka kitu kadogo, Bwana asifiwe sana. Mtu anakwambia nikipigwa kama nimepiga, nikipiga kama nimepiga. Basi ndo maarufu huyo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Sasa wewe ukitamani hivyo watakusogeza, utaenda watakusogeza, mwisho wa siku anakuambia bwana, mambo haya hayaendi hivi hivi. Huku kuna kona hii, kuna msaada. Kwa akishaingizwa pale utashangaa anakuwa na vitu viwili vikubwa, mvuto na ushawishi. Biashara yote, kazi yote ili ilete maongezeko lazima uwe na mvuto na nini? Wachawi kwenye biashara yako huwa wanavuruga hivyo vitu hivyo. Mvuto, yani isiwe na mvuto. Na kitu kingine ushawishi. Bwana asifiwe sana. Hata kama ukamkarimu vipi mteja, wakikufunga eneo la ushawishi, yani yule mtu ataona kama unampigia kelele. Naambia karibu tena, sema wewe nani atakuja tena? Yaani huku moyoni anakuchukia. Anaondoka hapa anasema sirudi tena hii kwenye hili duka hili. Na hujamkosea wala hujafanya baya, na umemkarimu vizuri, ila wachawi walichokifanya wameharibu ushawishi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata hapa kanisa hili ukisema pastor kwamba ndio angekuwa kwenye maagano, mbona semina hii wangefurika watu mpaka huko. Bwana asifiwe sana. Yaani anasema tu tutakuwa na semina, semina kubwa sijui nini, basi inatupia pale mtandaoni dakika 3 tu viewers K 1K 2K, nashangaa viewers kibao na watu wengi, tutakuja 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 tutakuja.